Nahitaji mazungumzo na wewe.
Unataka kuzungumza na mimi? Unataka kuzungumza na mimi au unataka kuondoa uhai wangu ili uongeze idadi ya wanawake uliowabaka na kuwaua?
Zebuu, mimi sikufanya hicho unachofikiria wewe.
Umemaliza kuzungumza ulichoniitia?
Bado nina mengi ya kukueleza. Hata hivyo Zebuu, nimekumisi sana. Naomba tupate sehemu tukae walau tuzungumze mengi zaidi.
Hiyo nafasi haipo tena KP. Siwezi kukupa muda wangu mimi hata kidogo. Wewe ni zaidi ya nyoka. Najuta kukukaribisha kwenye maisha yangu KP. Najuta. Tizama, tizama KP. Sasa hivi naishi kwa mateso makali sana kwa ajili yako wewe. Sifanyi kazi zangu za kimaendeleo, naishi kwa mdada wa watu tu na kumsumbua. Na bado mateso yote hayo unaona haitoshi. Unaenda kumvizia kijana wa watu na kumpiga. Kisa amekukosea nini? Amekukosea nini nakuuliza?
Zebuu, nadhani ungejua sababu iliyofanya nikampiga yule mwanaume wako na wewe ungemuongezea hata makofi mawili.
Ishi hapo hapo mbakaji mkubwa wewe.
Mzee mwenzangu.
Nani mzee mwenzako? Mimi sio mzee.
Kaone, kanapenda ujana aka. Wewe ushazeeka, ni mzee mwenzangu. Vijana ni wale pale tunawatazama. Upo? Upo?
Unahisi kwa akili zako wale wanazungumzia nini?
Aha. Pale kwa uchunguzi wangu, japokuwa sisikii, lakini inaonesha ya kwamba Zebuu anamlaumu KP kwa nini hajaja siku nyingi kumuona na yeye amemisi.
Hakuna.
Sasa wewe hapo unavyohisi pale wanaongea nini?
Kwa haraka haraka hapo naona Zebuu anamgombeza KP. Kwa nini amekuja bila kumletea hata zawadi?
Afu kweli, si angemletea hata chapati?
Au mihogo.
Hakuna unachostahili zaidi ya kifo, mkatili mkubwa wewe. Sikupendi na kuchukia. Tizama, tizama KP. Tokeo umekuja kwenye maisha yangu mimi, ninapata balaa, mikosi, matatizo kila kukicha. Tizama KP, babangu amefariki. Nilitegemea ndio kunipa faraja KP. Umekuja kunitia kidonda ambacho sijui kitapona lini. Nakuchukia, nakuchukia KP, siku. Nakupenda, nakupenda sana. Nilikukumbuka kipenzi. Umenidhalilisha kijiji kizima chote hiki, nikipita nanyoshwa vidole. Nimekuwa msichana wa kutolewa mfano mbaya kwa ajili yako. Sikupendi KP. Kwa nini umekuja kwenye maisha yangu? Kwa nini usingeenda kwenye maisha ya mtu mwingine? Kwa nini ulinichagua mimi KP? Mwanaume mkatili sana wewe.
Imekuwaje tena pale?
Mimi mwenyewe nashangaa.
Au ndo mahaba mapya kubebana?
Pale hakuna tena mahaba. Pale tayari mtu kashatekwa.
Sana mtekaje mtu na tayari ni mpenzi wake.
Hebu tuufuatilie huu mtanange mpaka mwisho ili tujue unaishaje.
Kwa kweli mzee mwenzangu, tuendelee kuenjoy hii movie.
Hey, let's go.
Mrejesho. Mbona Zebuu arudi?
Nimefuatilia. Kilichotokea ni kwamba KP amemteka Zebuu.
Shit! Fuatilia wanampeleka hadi wapi? Ukishajua location ya mahali wanampeleka, uje nyumbani.
Sawa mkuu, nitafanya hivyo.
Vipi?
Nimejua mahali walipofikia. Nasubiri oda yako mkuu. Nikamrejeshe Zebuu ama vipi?
Hapana. Zebuu sio wa muhimu kwetu kwa sasa. Kwetu sisi cha muhimu ni kile kitambaa kilichotufanya tukamweka Zebuu karibu. Na ni kwa sababu tungekipata tu kile kitambaa chenye damu ya usichana wake, basi Zebuu angeuawa.
Kwa hiyo tunafanyaje mkuu?
Tunahitaji kitambaa Suraji. Muda umeenda sana. Tusipokipata hicho kitambaa, hali yangu itabadilika. Mtashindwa hata kunitizama usoni.
Nakuelewa Queen Maza. Kwa hiyo nikamvamie au?
Hapana Suraji, usiende wewe. Tunaweza tukakosa bara na pwani pia. Kwa maana ukienda wewe kisha ukakikosa kitambaa, tutampoteza na Zebuu pia, ambaye anatakiwa atumike kama chambo yetu.
Ni kweli mkuu. Plani ni ipi?
Kisai atakwenda kukifuata.
Sawa mkuu. Mimi sikupingi.
Halo Kisai.
Naam Nesi.
Njoo nyumbani mara moja.
Sawa, nakuja Nesi.
Kifutu.
Hmm?
Hivi unaona huko mbele huko?
Mimi sioni vizuri bwana. Na kimo hiki nitaonaje? Hey, twende tusogee mbele pale.
Fumba macho we kazee.
Naona bora tuondoke tu, tuache vijana waburudike.
Kabisa kabisa kabisa.
Naona mambo ni buri buri.
Inaonekana kabisa KP ana upendo sana na Zebuu, hivyo hatoweza kumdhuru.
Wenzetu tukanywe kamnyweso.
Twenzetu, maana nimemisi. Ai! Na tukifika kule nitamchuma mamuuza, maana ya mambo nimehamisi. Watoto washantia wazimu hawa.
Kwenda zako huko. Mama Muza ni wa kwangu mimi.
Ujidai.
Kisai,
Naam nesi.
Zebuu katekwa na KP.
Imekuwaje nesi, na wamempeleka wapi?
Relax, usipanic.
Hapana, lazima ni paniki. Zebuu wangu atakuwa katika hali gani muda huu? Na nitakuwaje na raha ili hali Zebuu wangu katekwa?
Ndo utulie sasa kijana.
Hapana, siwezi kutulia.
Usijaribu tena kumfokea huyu, na endapo utajaribu hata kwa bahati mbaya, huo ndio utakuwa mwisho wa kuvuta pumzi chini ya hili jua. Damn it. Samahani mkuu, huyu kijana hajui alitendalo.
Okay, turudi kwenye point. Zebuu yupo na KP kule kando kando ya mto. Hivyo Kisai, unatakiwa uende uhakikishe unakipata kile kitambaa kisha uniletee.
Kitambaa? Yaani niende kule kwa ajili ya kitambaa? Na vipi kuhusu Zebuu? Mbona uzungumzii kuhusu yeye?
Nimesema nahitaji kitambaa kwanza.
Lakini kuna Zebuu pia. Nawezaje kwenda kuchukua kitambaa na nikamwacha yeye? Alafu mbona kama unataka kwenda kinyume na makubaliano yetu ambayo tulikubaliana? Leo hii wewe unathamini kitambaa kuliko Zebuu ambaye uliniahidi utaniunganisha naye?
Wewe ndo uliyekwenda kinyume na makubaliano. Kumbuka, nilikuagiza mara tu baada ya kumbaka Zebuu uniletee kitambaa kisha ndo nikufanyie mpango wa kuwa naye. Lakini umekipoteza hicho kitambaa, mpaka leo sijakipata. Hivyo basi, misheni yetu iko pale pale. Nikipate kitambaa kwanza ndipo nikuunganishe pamoja na Zebuu.
Hapana! Mimi nahisi kuna mchezo mnanichezea nyinyi.
Uhisi, usihisi, tunataka kitambaa hapa.
Nahitaji kujua sura yako halisi nje ya hilo vazi lako la unesi.
Utakwenda kuijua muda si mrefu.
Wewe ni nani?
Mimi ni Queen Mother.
Na wewe ni Mangush?
Hapana. Mimi ni kiongozi wa Wamangush.